Ukiachana na vita ya miamba hawa wawili wa soka nchini Tanzania ambayo inaenda kumalizika mara baada ya dakika 90 muda mchache ujao, ni kwamba vita nyingine kubwa ni kuhusiana na kufuru ya fedha ambayo ni vita ya matajiri sasa tuseme, ambayo imeweza kufanyika kwa pande zote mbili. Nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa upande wa Young Africans ambao walianza kutangaza tangu awali kabla Mo Dewji jana hajakutana na wachezaji na uongozi kuweza pia kutoa ahadi yake, ambayo pia ndakujuza hapo kwamba ilitolewa ahadi kiasi gani, nini ambacho kinafuata na kwa nini yote haya yamefikia huku, lakini nguvu kubwa iko kwenye nini. Yote karibu pia uweze kuyafahamu kupitia hapa Dream Online TV, ikiwa ni muda mchache ujao. Pia pambano hili itakujia moja kwa moja kupitia hapa, na naamini tayari maandalizi yamekaa sawa. Kinachosubiriwa ni timu kufanya warm up uwanjani, na baada ya hapo wataingia moja kwa moja kuweza kuona namna gani mambo yatakavyokaa vizuri salmin salama. Lakini kwa mujibu wa gazeti la Mwanasport, wachezaji wa Young Africans wameahidiwa shilingi milioni 300 kama sio 200 kama awali ilivyokuwa imeripotiwa. Kuna 100 zingine zinadaiwa kuongezwa, ambako endapo wataifunga Simba leo, na Simba wameahidiwa milioni 100 kama watapata ushindi dhidi ya Young Africans, ambako ni vita ya GSM na Mohamed Dewji. Pesa juu ya pesa, mengine unayafahamu kwa kina kuhusiana na ambayo yamezungumzwa kwa siku kadhaa zilizopita kuhusiana na pambano hili la watani wa jadi, ikiwa ina maana kubwa sana kuweza kutazamia, wengi wakikosoa uwekezaji huu ambao umewekezwa kwenye hela nyingi katika pambano moja, kitu ambacho pia watu wanadai kuna matatizo mengi yanayohusu timu, lakini zilihitajika kuweza kuwekwa. GSM pamoja na Mohamed Dewji kwa ujumla ni kama wameahidi sasa milioni 400, kitu ambacho ni kama kinaweka kwenye thamani kubwa sana pambano hili la watani wa jana. Nazungumzia dabi ya Dar es Salaam, ikiwa ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha ni kiasi gani kwamba kila upande unastahili kushinda na kuona namna gani nguvu ya ziada inatakiwa kuwekwa katika dakika 90. Mara dakika 90 pia tutatamani kujua kama kweli pesa hizo zinatolewa ama la, kwa sababu inawezekana zikawa ni kini macho tu kuweza kuipa thamani ama kuleta thamani kwenye pambano hili, lakini mwisho wa siku je, wanazipata wahusika? Ni swali ambalo pia ni la kujiuliza mara nyingi kwa sababu ya aina na kiasi cha pesa ambacho kimekuwa kikitajwa, kwa sababu ukiangalia thamani ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na thamani ya pesa ambayo inatolewa haviendani, kwa sababu ligi kuu kwa makadirio ya haraka haraka ilianziaga milioni 60, sasa ni milioni kama 70 hivi. Kwa hiyo nadhani utaiona ama utauona uhalisia huo. Makocha na manahodha wa Simba na Young Africans walieleza hisia zao kuelekea katika mchezo huo watani wa jadi ambao utachezwa leo siku ya Jumapili saa 11 za jioni kwenye uwanja wa Taifa. Kocha wa Young Africans Luc Eymael amesema safari ya kwenda katika mchezo huo hawakuwa na ratiba rahisi kutokana na kila baada ya siku tatu kucheza mechi ambayo ilikuwa inawalazimu kufanya mazoezi ya kutosha kwa wachezaji wengine kuchoka kutokana na kutumika sana katika michezo mbalimbali. Nimefurahi kuona ama kuonana na kocha mwenzangu ambaye tunatoka nchi moja, lakini maandalizi ambayo tumeyafanya kwa wachezaji wangu nina imani kubwa watakwenda kuyafanyia kazi ili kupata alama tatu ambazo ni malengo yetu. Haya alisema Luc Eymael ambaye pia ndiye mechi yake ya kwanza kukutana na Simba. Nahodha msaidizi wa Young Africans Juma Abdul Mnyamani anasema kuwa upande wake wa wachezaji wamefanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kimbinu, lakini pia kulingana na wapinzani wao walivyo. Hivyo yote hayo ni kuhakikisha kwamba wanapata pointi ama alama tatu ambazo ndio zitakuwa furaha kwa upande wao na mashabiki. Kikubwa kwetu maandalizi yetu tumeyafanya ya kutosha ili kupata ushindi katika mchezo ambao tunakutana na Simba, ambao pia tunafahamu ni mgumu na hautakuwa rahisi kwetu kupata ushindi, na tunafahamu hilo na tumejipanga nalo ili kukubaliana pia na wapinzani, alisema Juma Abdul Mnyamani. Lakini pia kocha wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck mwenyewe amesema wanakwenda kucheza mechi ngumu na kubwa zaidi nchini dhidi ya Young Africans, na jambo kubwa analotegemea kuliona katika pambano hilo ni ushindani mkubwa kutoka kwa uimara wa timu zote mbili. Nahodha wa Simba John Raphael Bocco amesema wanakwenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya mahasimu wao Young Africans, kwani timu yao timu ambayo ina wachezaji wazuri na kubwa hapa nchini. Kwa maana hiyo itakuwa ni ushindani kila eneo. Timu ambazo zitafanya maandalizi mazuri ndio itakayoshinda. Afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo yamesema kuwa kuhusu ujio wa rais wa CAF Ahmed Ahmed atapata fursa ya kushuhudia mechi hiyo ya Simba dhidi ya Young Africans ambayo itakuwa pia ni kwa mara ya kwanza kwenye historia Kwa Ahmed Ahmed kuweza kutoa nchini, lakini pia kuja kulishuhudia pambano hili na mengine mbalimbali ambayo huenda yakawa ni katika historia na yakaandikwa, kwa maana ya kwamba ni pambano kubwa lenye hadhi yake, lakini linaloingia pia kwenye vitabu kwa kile ambacho kitatokea, kwa maana kwamba mara baada ya dakika 90 mwamuzi wakati kumbuka ni Martin Sanya ambaye pia amekuwa na historia yake katika mapambano haya. Kwa hiyo pia tunaenda kushuhudia pambano jingine ambalo tunatamani kuona soka zuri lenye nidhamu, lakini pia ambalo litakuwa na mvuto wa aina yake kwa pande zote, kwa maana kwamba namna na jinsi ambavyo watakuwa wameweza kujipanga, namna timu ambazo zitakuwa zimejipanga, namna ambavyo watakuwa wamejiandaa kuweza kuwapa raha mashabiki. Naamini mambo yatakuwa mazuri kweli kweli kwa dakika 90, na tupo tayari pia kuweza kushuhudia moja kati ya soka zuri kati ya pande zote hizi mbili, ukiwa hawa ndo watani wa jadi haswa haswa, nazungumzia ile dabi yenyewe, lakini pia mengine ambayo yatachukua nafasi, naamini mambo ambayo yatakuwa ya msingi kuweza kuyatazama, ambako Simba iko nafasi ya kuweza kumtumia mlinda mlango Aishi Salum Manula ambaye pia walimtumia kunako pambano lile la awali katika mchezo huu wa leo, ambako mlinda mlango namba 1 wa Simba Aishi Salum Manula amesema kuwa wapinzani wao Young Africans walifurahia sare walioipata kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa Januari 4, 2020 kutokana na kupindua meza kibabe. Mchezo huo Young Africans walikwenda mapumziko wakiwa nyuma ya bao 1-0 lilofungwa na Meddie Kagere na la pili lilofungwa na Deogratias Kanda kipindi cha pili. Mabao hayo yalipinduliwa na Mapinduzi Balama, lakini baadaye pia baada ya kumpora mpira Mzamiru Yasin Selembe, lakini ambaye pia baada ya mchezo huo hajaonekana uwanjani, na bao la pili lililopatikana kupitia kwa Mohamed Issa Banka. Manula amesema wapinzani wetu walichekelea sare waliopata, hilo lipo wazi kutokana na ukweli kwamba wao walikuwa nyuma na wakapata ushindi huo wa mabao mawili ambao sisi tuliumia kuupata. Kwa sasa tumejipanga, kwani yale yalikuwa makosa ambayo tumeyafanya. Tunaamini kwamba kazi itakuwa kubwa leo tutakapokutana uwanjani saa 11 za jioni kuweza kuoneshana ubabe, lakini pia kuweza kuoneshana namna gani na jinsi gani ambako mambo huenda yakawa kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo matokeo yamekuwa kwa siku za hivi karibuni. Msimu wa 2008 2009 mpaka 2019 na 20, Young Africans zikiwa zimekutana uwanjani kwenye mechi 23, nyavu wameokota mabao 51. Yanga imekuwa ngekewa kufunga mabao mapema ndani ya dakika 15 za mwanzo wakiwa wamefunga mabao 4, huku Simba ikiwa imefunga mabao 3 kwenye jumla mabao 7 ya mapema ndani ya dakika 15 za mwanzoni. Bao la Emmanuel Arnold Okwi lilofungwa dakika ya pili, bado rekodi yake haijavunjwa kwa sababu Simba ikifunga mabao mawili ndani ya dakika 3 kwa msimu miwili tofauti na wachezaji wawili tofauti. Leo kazi itakuwa kumtafuta atakayevunja rekodi zilizowekwa na wababe hawa ambao zilikuwa namna hii, ambako 2008 2009 Oktoba 26 2008 Young Africans 1 Simba 0, Beni Mwalala dakika 15 anaweka bao. 2012 2013 Mei 18 2014 Young Africans 2 Simba 0, Didier Kavumbagu dakika 5 aliweka bao. Lakini 2012 2013 Oktoba 20 2013 3-3 Mrisho Khalfan Ngassa dakika 15 aliweka bao. Lakini 2015 2016 Oktoba mosi 2016 Simba 1 Young Africans 1, Simon Happygod Msuva dakika ya 5 aliweka bao katika rekodi hiyo. Kwa upande wa Simba 2009 2010 Aprili 18 2010 Simba 4 Young Africans 3, Uhuru Selemani dakika ya 3 aliweka bao. Lakini 2011 2012 Mei 6 2016 Simba 5 Young Africans 0. Young Africans ikumbukwe Emmanuel Arnold Okwi kwa upande wa Simba ndiye aliyeweka dakika ya pili. 2012 2013 Oktoba 3 2013 Simba 1 Young Africans 1, Amri Kiemba dakika ya 3 ndiye aliyeweka bao la kuvunja rekodi. Nani mwingine ambaye ataweza kuvunja rekodi na kuweka bao la mapema katika mchezo huu muhimu ambao unasubiriwa kwa hamu? Muda mchache ujao utapigwa na utakuwa unashuhudiwa kwa kina na maelfu ya mashabiki watakaojitokeza Kunako dimba la Taifa hapa Dar es Salaam, lakini pia ambao watatazama kupitia runinga na atakaotazama kupitia maeneo mengine mbalimbali kuweza kuona namna gani. Kama Manara mwenyewe atatazama akiwa pale Spain, kupitia ile La Liga Experience ambako atatazama kupitia app ya Azam na mengine mbalimbali atakuwa anashuhudiwa kwa kina kuweza kuona namna gani pia mshindi na mbabe wa pambano hili atapatikana kwa kina. Lakini Meddie Kagere, mshambuliaji kinara wa utupiaji wa Simba, na kiungo Francis Nyambura Kahata wameonyesha balaa kwa kutupia na kutengeneza nafasi za mabao na kutikisa ambao idadi ya mabao ya Young Africans walionayo kwa sasa ndani ya ligi kuu bara, ambako inaweza ikawa tishio pia kwenye mchezo wa hii leo. Young Africans ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba watakaopigwa uwanja wa Taifa wametupia jumla ya mabao 29 kwenye mechi 24 walizocheza, huku Simba wakitupia mabao 55. Kagere na Kahata pacha yao imehusika kwenye mabao 30. Kagere ametupia mabao 15 na kutengeneza nafasi 5 lakini za mabao. Kahata ametupia mabao 4 na kutengeneza nafasi 6 za mabao ambazo moja ya bao la Kahata alimpa Kagere uwanja wa Taifa mbele ya Azam kwenye ushindi wa 1-0. Lakini Lucky Eymael, kocha mkuu wa Young Africans, yeye ngao yake kubwa ni David Molinga ambaye ni mtaalamu wa kutupia akiwa na mabao 8 kwa Young Africans na Patrick Sibomana mwenye mabao 5 kwa sasa. Eymael amesema wapinzani wetu natambua wana kasi kubwa ya kufunga na wametuzidi point, ila haina maana kwamba itatuogopesha. Hapana, tutatafuta mbinu ya kupata ushindi katika mchezo huo. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani unaona uwiano uliopo, unaona pesa zilizowekwa mezani kwa Young Africans. Kwa upande wa Simba, nguvu ya pesa ilionekana, lakini hata kiuchezaji, kwa maana kwamba namna ambavyo uwanjani shughuli imeonyeshwa, nadhani pia unaiona competition iliyopo, na naona mchezo namna ambavyo unakwenda kuwa mgumu, namna ambavyo shindano unaenda kuwepo saa 11 za jioni itakuwa ni aina ya mchezo mwingine ambao nadhani tutaenda kushuhudia kwenye historia yako. Utaenda kushuhudia mchezo mkubwa zaidi ambao utaweka kwenye kumbukumbu zako, utaweza kuuzungumzia kwa mara miaka itakavyosogea, kama ambavyo nimekuletea rekodi ya miaka kadhaa iliyopita hapa, kwa maana ya kutazama kwa tukio moja moja atakalojitokeza, marejeo na mengine mbalimbali. Karibu sana kwenye show ya wakubwa, anazungumzia ya Derby Young Africans wakikaribisha Simba. Karibu sana kwenye show ya wakubwa, Luis Miquissone pamoja na Bernard Morrison. Leo ndio leo tutashuhudia mbabe ni nani atakayebeba timu yake kuweza kuibuka na ushindi katika pambano hili kubwa na muhimu kwenye soka letu la Tanzania kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Kevin Novat, tukutane mara baada ya dakika 90, tukutane kwenye dakika 90. Matangazo ya moja kwa moja yatakujia pia kutoka hapa.